Ni idhaa Kiswahili.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Maulana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, na tukizitaka ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja, mboni yetu, furaha yetu, kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na watu wa nyumbani mwake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojitahidi kumfuata na kumwiga kwa tabia njema mpaka siku ya Kiyama. Allahumma amin. Naam, ndugu yangu mtazamaji katika DUG TV, nikukaribisha katika kipindi kinachosema usahihi wa hoja potofu za Wakristo, usahihi wa hoja potofu ya ndugu zetu Wakristo. Nitakuomba uniazime muda wako kuanzia kipindi hiki mpaka pale ambako tutakuwa tumeweka nanga katika vipengele tofauti tofauti katika yale wanaosema ndugu zetu Wakristo. Na leo kwa mukhtasari tutazungumzia aya mbili ambazo zimepatikana katika Qur'ani zinazoleta tashwish na tafsiri mbaya kwa ndugu zetu Wakristo ambao huwa wanadhani ya kwamba Muhammad si mtume kwa sababu ionekana katika Qur'ani imepatikana viumbe wasionekana kwa macho ama majini wanazungumza na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakati katika Uislamu tunajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ameumba mbingu na dunia, akaumba kile kinachoonekana na kisichoonekana. Katika vile vinavyoonekana wamepatikana miti, minyama, wanadamu wakadhalika. Na katika viumbe wasioonekana ndani yake mna ibilisi, kuna majini, kuna hewa, kuna mengineo ambayo haionekani kwa macho ya binadamu. Sa mtume anapotumwa na Allah ndani ya Qur'ani sura ya 21 aya yake ya 107, Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, nasi hatukukutuma hatukukuleta ila uwe rehma kwa ulimwengu wote. Qur'ani inaposema neno walimwengu wote ni tofauti na ulimwengu, yaani hapa inakuwa ni alamin, jamu ya alama. Kwa hiyo Mungu anamtuma Muhammadi kwa walimwengu wote, na walimwengu wote ni asamble ama ni mkusanyiko wa vinavyoonekana na visivyoonekana. Ndani yake kuna wanadamu, kuna minyama, kuna majini na wakadhalika. Hawa viumbe wote wanatumwa kwao Nabii Muhammadi kuja kuwaonya na kuweza kuwaongoza katika njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Wakristo wao wanapokutana na aya baadhi ndani ya Qur'ani zinazosema maelezo ya mtume kuweza kukutana na majini, hapo kwa hapo wanasema kwamba Muhammadi si mtume wa Mungu. Kwanza tufahamu kwamba majini yameumbwa na Mwenyezi Mungu, na Allah anatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikupata kuumba majini na watu basi isipokuwa wapate kuniabudu. Kwa hiyo malengo Mungu kutumba sote ni kuweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikaonekana katika wanadamu kuna wale viumbe ambao wameteleza wakati njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile katika majini, katika maumbile yao wako wale ambao Mungu anawataja kwamba ni makufaru katika majini, na vile vile wapo katika wanadamu. Na hapo ndipo wanapatikana mwanadamu au jini kuitwa shetani, kwa sababu shetani siyo jina isipokuwa ni sifa ya mtenda maovu. Kila anayetenda jambo liovu anapewa jina au sifa ya ibilisi, ya shaitani. Na vile vile jini anapofanya jambo liovu anapewa sifa ya kuitwa shaitani. Kwa hiyo mashaitani wanapatikana katika majini na katika watu. Sasa leo nitapitia kidogo katika aya moja au mbili ambayo tunazikagua katika mada yetu ya leo, au kipindi kinachosema usahihi wa hoja potofu wa ndugu zetu wa Kristo. Na nitaanza na aya ambayo wanaipenda sana kila Mkristo ukifanya naye debate kushikana na habari ya Mtume Muhammad, anakuambia kwamba Muhammad si mtume. Kwa sababu gani? Anaitoa sababu hii ifuatayo katika Qur'ani 72 aya yake ya kwanza na mbili. Inasema hivi: baada billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, Anasema hivi, sema imefunuliwa kwangu ya kwamba kundi moja la majini lilisikia Qur'ani ikasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hiyo tumeiamini wala hatutomshirikisha yeyote tena na Mola wetu. Kwa hiyo kwanza sura yenyewe inaitwa Suratul Jinni, maana ni sura ya majini. Kwa Mkristo anaposikia kwanza ndani ya Qur'ani unapatikana sura ya majini, anasema kumbe Qur'ani ni kitabu cha majini, ni kitabu cha mashetani. Kwa hiyo inamfanya yeye asiweze kuiamini Qur'ani. Alafu kizaazaa ikasemeka kwamba hii Qur'ani imeaminiwa na majini kwamba ni kitabu cha ajabu. Wakristo wapo wanapiga kelele, shangwe kusema kwamba hii Qur'ani haifai kuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa sababu inaaminika na majini. Lakini tukienda katika zile hoja na fikra zao Wakristo, kama majini viumbe wasionekana wanaamini Qur'ani, ndiyo Qur'ani isiwe kitabu cha Mungu na aliyepewa hicho kitabu asiitwe mtume, manake tutakataa hata Biblia, hata Mungu tutamkataa. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma katika kitabu chao cha Wakristo cha Yakobo, Yakobo 2:19 inasema hivi. Nisikilizeni andiko linavyosema katika kitabu cha Yakobo 2:19. Inasema hivi, je, wewe waamini Mungu kuwa ni mmoja na mashetani wanaamini na kutetemeka. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba wewe binadamu unaamini kwamba Mungu ni mmoja, lakini hata mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Kumbe mashetani nao wanaamini Mungu. Kama Qur'ani itakuwa si kitabu cha Mungu na aliyepewa Qur'ani asiitwe mtume kwa sababu majini wanaamini Qur'ani na kumusikia mtume, ndio asiwe mtume, manake hata Mungu hataitwa Mungu kwa sababu mashetani wanamwamini na wanatetemeka. Unaona kama tafsiri potovu inaweza ikakutoa kwenye malengo. Ndio maana ndugu zetu wanapokuwa wanaingia kwenye tafsiri ya majini, inaonekana wazi bado hawajasoma hata kitabu chao. Kwa neno kuamini haijafanya kitu kuwa kibaya au kufanya kitu kuwa kizuri. Mfano, tunaamini kuwa shetani ipo. Hivi tunaamini shetani kuwa yupo ndio anakuwa mzuri? La. Maana kuna kuamini kusifanye kitu kuwa kizuri na kuna kuamini kitu isikifanye kuwa kibaya. Yote mbili yanawezekana. Sasa mtume anaaminiwa kwamba amefunuliwa Qur'ani. Baada ya kufunuliwa Qur'ani, Mungu anawaambia kwamba hao majini walikuja kuisikiliza Qur'ani ya ajabu, wakisema kwamba kweli tumesikia Qur'ani ya ajabu. Vile majini yalivyofunuliwa kwa mtume, ukisoma katika Marko 3:11, sikiliza maneno haya yanatakuwa kama vile yenye kufanana, alafu tukiipeleka kwenye hoja potofu ya Wakristo, kumbe hata Yesu tutamlaumu. Kwa kuwa kwa mtume amefunuliwa kwamba kundi la majini limesikia Qur'ani. Sasa aya inasema katika Marko 3:11 inasema hivi, Marko 3:11 kwenye kuandika maandiko ya Biblia inasema hivi. Hii inasema hapa 3:11, na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu. Akawakataza sana wasimdhihirishe. Kwa hiyo inasema kwamba Yesu alikuwa akikutana na mapepo wachafu. Mapepo wachafu wakalia kwa sauti kuu wakasema kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Akawakataza wasimdhihirishe. Yesu aliwakataza, manake kwanza kakutana nao. Mtume yeye kafunuliwa, hapo bado hajakutana nao. Amefunuliwa kwamba yalisikia Qur'ani yakaamini, lakini Yesu sasa yeye amekutana nao mzima mzima live, anakutana na mapepo wachafu. Wakamtambua kwamba ni mwana wa Mungu. Na hii ndio itikadi ya Wakristo kuamini kwamba Yesu mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Kwa imani potofu, tukifasiri hoja potofu kama Wakristo wanavyofasiri, manake Yesu asiaminiki kwa sababu kaongea na majini na wakakubali hiyo hiyo imani waliokuwa nao ndugu zetu Wakristo. Sasa hii ni kwa mukhtasari, na nadhani wewe msikilizaji unaenda unanukuu baadhi ya mambo fulani fulani ambayo yatakujenga.
Ama katika aya pili nitakayoimalizia ni katika Qur'ani 46. Qur'ani 46 aya yake ya 46:29 Qur'ani, baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Haya ni maandiko ambayo Wakristo huwa wanayafasiri, lakini wanaitolea iko hoja potofu ambayo haina mwelekeo. Inasema hivi: na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani, basi walipohudhuria walisema kuambiana, nyamanzeni msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ilipokwisha kusomwa walirudi kwa jamaa zao wakawaonya, wakasema, enyi watu wetu, hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake na kinachoongoa katika haki na katika njia iliyonyooka. Maanake Qur'ani kwanza ishara yake moja wapo ni kuona viumbe wasioonekana walikubali kwamba ni Qur'ani kitabu cha ajabu ambacho kimeteremka baada ya kitabu cha Nabii Musa ambaye ilikuwa ni Taurati. Yani majini walijua hata Taurati. Baada ya kujua Taurati wakamtembelea Yesu, wakaja katika hali ya mapepo wachafu, wakakutana na Yesu. Wale wachafu wakamtambua Yesu kwamba ni nani? Mwana wa Mungu. Sasa wale wazuri walimjua Yesu ni nani? Swali kwa Wakristo. Kama mapepo wachafu walimjua Yesu mwana wa Mungu, sasa wale mapepo wazuri walimjua Yesu kuwa ni nani? Kwa sababu inaonekana hapa yatakuwa makundi mawili. Mapepo wachafu walimjua Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa wasiokuwa wachafu manake wapo, tutawajua mbeleni huko. Kwanza nifuateni katika aya hii ili nipate kupatia unondo na utamu wa mada yetu, usahihi wa hoja potofu ya ndugu zetu wa Kristo. Sasa Qur'ani, Wakristo wanaposoma aya hii wakiona hapa juu kuna wakanyaga, huwa wao kawaida wanakimbilia kwenye nini? Kwenye maelezo. Kwa hiyo baada ya kuona aya inaonyesha utukufu wa mtume kupatikana anawaonya majini na anawasomea Qur'ani, wakajua kwamba Qur'ani kitabu cha Mungu. Hapo kusema kwamba hii ni moja muujiza wa mtume kukutana na mapepo. Wewe toka uzaliwe hujawahi kukutana na jini, unamsikiaga tu, labda unaonesha kwenye TV kimfano mfano cha hewa hewa kinapelekwa na sura ya mtu akakwambia hiyo ndio jini. Lakini sasa mtume ameletewa kundi la majini kuja kusikiliza Qur'ani. Sasa Mkristo yeye anakimbilia hapa chini kwenye maelezo ya aya 29. Anasema kwamba hivi, mtume kama aliyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini. Na ndio aya tulipoanza nao mwanzoni, Mungu anatuambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma ila uwe rehma kwa ulimwengu wote. Hata majini yanahitaji rehma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wewe binadamu lazima rehma yake hiyo ikukute. Kama Qur'ani nzima na hadithi za mtume zinazoonyesha lakini namna alivyokuwa akiona akikutana nao hatujui sisi, tunayakini tu kuwa akikutana nao na akiwafunza yaliyo juu yao, na wakati mwingine wakitoa jawabu nzuri kuliko za binadamu. Na mtume alikuwa anakwenda kuwaonya wale majini. Lengo la mtume kuonya nini? Waache kuwakumba watu, kuwapotosha katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa swali linalotengenezwa na Wakristo hapa pale wanaposema kwamba namna mtume alivyokuwa anakutana na wale majini hatujui, na kuna wakati alikuwa anakutana nao wale majini wanatoa jawabu nzuri kuliko za kibinadamu kweli, kwa sababu majini wana akili kulikoni hata wanadamu. Sasa Mkristo akisikia hivyo anaona kama akili inachanganyikiwa. Sasa ukisoma Luka 10:17, sikilizeni hapo andiko inavyosema. Kama hoja ubaya wa mtume ni kukutana majini na sisi hatujui, kwa kuwa ndio hoja la Wakristo. Katika Luka 10:17 inasema ikishuhudia kwamba hivi 10:17, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata mapepo wanatutii kwa jina lako. Wanafunzi wa Yesu walitumwa na Yesu kwenda kuhubiri Injili, lakini walipotoka kuhubiri Injili wakarudi wanakuja na furaha, wanaambia Yesu, hata mapepo wanatutii kwa jina lako. Waliwakutana wapi?
Hivi wewe Mkristo unajua wapi wanafunzi walikuwa wanakutana na wale majini wakawafundisha jina la Yesu na wakatii? Maana namna mtume alivyotumwa kwa majini ndivyo ilikuwa ni misio ya mitume na manabii wote duniani kuja kuwaonya wale viumbe wanavyoonekana na viumbe wasioonekana. Nikuachie kizungumkuti. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza 22:20 hadi 22, Mungu anazungumza habari ya kutaka kwenda kumdanganya mfalme ambaye alikuwa anaitwa Ahabu. Huyo mfalme Ahabu, Mungu aliuliza ni nani atakayekwenda kumdanganya mfalme Ahabu? Akatokea pepo akasema mimi hapa ni tume nitakwenda kumdanganya. Mungu akamwambia jinsi gani utakavyokwenda kumdanganya? Akamwambia hivi, nitakuwa nabii wa uongo katika kinywa cha manabii wake, nitajifanya kuwa pepo mchafu na nitaingia katika manabii wake ili kuwapatia maneno ya uongo. Maana alitengeneza Mungu wa Biblia pepo mchafu kwenda kuwadanganya watu duniani. Isitoshe, katika Ayubu 1:6, wakati Ayubu amepitiwa na uchamungu, aliyekuja kuomba ruhusa ya kutaka kumpoteza Ayubu alikuwa ni shetani. Alikwenda kufanya maongezi, mpango na Mungu namna gani atakavyokwenda kumdanganya Ayubu, na Mungu alimutuliza. Mbona hamjapiga kelele kusema mbona Mungu wa Biblia anapanga mpango kwenda kudanganya Ayubu, kumpoteza Ayubu? Lakini mtume kuwaonya majini asije yakapoteza watu, ndio mnaliona kuwa ni zito. Yesu anasema kwa kumalizia katika Yohana 6:70, Yesu anasema hivi katika Yohana 6:70 anasema hivi, Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi tena ashara na mmoja wenu ni shetani? Huyu ndiye Yesu. Sikuwachagua nyinyi na mmoja wenu ni shetani. Katika wale wanafunzi 12 kuna mmoja alikuwa ni shetani. Yesu kumchagua shetani alikuwa na maana gani mpaka mweke shetani katika wanafunzi wake? Kumbe hata shetani mwanafunzi wa Yesu. Sasa mtume anakuja kuwalingania wale waliokuwa mashetani wanafunzi wa Yesu. Muhammad anakuja kuambia mwache kuwadanganya watu. Mtume anakosa gani hapa? Sasa hiki ni kipengele cha kwanza. Lakini kwa kumalizia kipengele changu hiki cha kwanza, tutakutana kesho katika aya ya 6:40, 41 Qur'ani na 12 aya yake ya 6. Kwa hiyo ya 12:106 ndio aya ambazo tutakazokutana nazo mimi na wewe. Lakini kwa kufunga mada, ndugu yangu, nakuachia katika kitabu cha Ufunuo 1:17, 18. Alafu tutakapokutana kwenye mada hiyo, huwe umejiandaa kuleta majibu katika haya maneno tunayoyasoma. Katika Ufunuo 1:17 inasema hivi. Ufunuo 1:17 inasema hivi: nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Naweka nanga. Mwenye kuwa na funguo za kuzimu ni Yesu kwa mujibu wa aya hii. Kwetu mmiliki wa duka, mwenye kumiliki funguo anaitwa Jera, mchungaji mweka hazina huyo. Yesu ndiye anazo funguo za kuzimu, yaani kule wanakopatikana mashetani, wanakopatikana majini. Kumbe mtu akikumbwa na shetani, maana lazima aulizwe nani? Yesu Jera. Kwa sababu Yesu ndio Jera wa kuzimu, ndio msimamizi wa majini. Sasa ukikutana na jini, basi muulize Yesu, usimvamie Mtume Muhammad. Inshallah tukutane kesho. Ma'a salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.